Ambaye anatoka Nyanza. Ule ni mtu ameongelea wa Kenya na hajaongea kwa sababu ama minajili ya kutetea sadaka ambapo inatoka. My friend, Bishop alikuwa very categorical and very directive to the statement. Akasemaje? Akasema ya kwamba hatuwezi kuringa ya kwamba tuko katika serikali, watu wanatoa pesa yao, wanatembea kwa magari, wanapeana vitu ambayo inaitwa Nyota Fund na malekchara hawachalipwa. Wanasema ya kwamba wanatembea kufanya women empowerment and youth empowerment, and yet kuna watu essential ambao wamefanyia kazi hii Kenya hawachalipwa. Patia walimu wa JSS haki yao. Walimu wa JSS hawachalipwa. Walimu wa JSS wameongezwa contract, na hiyo contract hakuna pesa ambayo wamesaini tu, hakuna pesa ambayo wanapewa. I want to tell this country, I want to tell this regime of Ruto ya kwamba hakuna empowerment ambayo inafanyika kama hupatii Mkenya haki yake. Na we are not going to spare you. Jambo lingine nataka kuaddress ya watu wa Uganda. Yoweri Museveni, kumbuka ya kwamba we have citizens of Uganda, wengi wao wanaishi hapa, wengi wao wanafanya kazi hapa. Muhoozi, wewe CDF wa Uganda, I want to tell you and I want to warn you, if you want to access Indian Ocean, wacha afanye hiyo Uganda to be a sub-county of Busia County so that he can access the blue waters of Indian Ocean. That is a very sensitive statement that Museveni made ya kwamba in future tunaweza kuwa na war. My friend, that is a very sensitive statement. Usione ya kwamba Ruto amenyamaza na unakuja kutuvuruga sisi. Hapana, we can decide na mkimbie. Uliza Idi Amin.
Yes.
Idi Baba alikuwa anataka ya kwamba boundary ya Kenya na Uganda ifike Naivasha. Kenyatta akatoa administration police, Kenya police only, wakachapa watu 8 kilometers from the boundary of Uganda. Mpaka saa hii wa Uganda walinyamaza.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Saa hii Museveni ndiye anataka kuleta kichwa. My friend, tumekuona sana.
Inua mikono yako juu, sema Mungu niinulie watu.
And don't joke. Wewe kama railway inakuletea vitu huko ama Kenya Pipeline inakuserve huko, tumia hiyo pipeline,
Sema Mungu niinulie watu. Amen. Yeah. Unajua hizo nyimbo zina unabii.
wachana na sisi.
Kwa hivyo unazoimba, imba kama unapokea unabii ambalo utakubariki.
Jaribu hiyo vita na utajua ujui. Juzi mmetetewa na KDF wetu hapa Kenya kule Somali, wakati barracks yenu ya Uganda iliatakiwa kule.
Sema amen. Ya, tuko na waimbaji wengi katika huduma wetu. Tuna waimbaji kama The Kevins.
You are forgetting that. Wewe Muhoozi, wewe Muhoozi, your uniform is parallel and your uniform is similar to our NYS uniform of us.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, utawasikia kesho kwa sababu ya muda. Kesho utawasikia. Tuko na mtu anaitwa Minister Michael Lihamba.
There is no way you are going to be equal to our KDF.
Haleluya. Ni mhudumu wa Mungu na kesho pia atakuwa hapa.
Jaribu, tutaamrisha hao jamaa and they'll come for you.
Tuna mhudumu wa Mungu ambaye sijui kama amefika, lakini kama hajafika kesho atakuwepo.
Thank you very much.